Ukitanda, ukienda kwa kasi, si ndio? Ukienda kwa kasi ukaijaza nyumba yote walipokuwa wameketi katika nini? Kukatokea nini? Kukatokea, si mnasoma huko? Kukatokea nini? Kama ndimi za nini? Zikafanya nini? Wote, turudie, wote, wote wakaanza kufanya nini? Kama Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Matendo mstari wa 4 mpaka wa 5, nisomee pale. Soma, ni habari njema.
Toke Yerusalemu,
Hata alivyokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba,
bali waingoje ahadi ya Baba.
ambayo mlisikia habari zake kwangu,
Walisikia habari hizi zake kwa Yesu Kristo,
ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji,
ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji,
bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu
bali ninyi wanafunzi mlioko katika Yerusalemu mtabatizwa katika Roho Mtakatifu
baada ya siku hizi chache.
baada ya siku hizi chache. Niliwaambia baada ya siku hizi chache, baada ya sema ya Roho Mtakatifu, siku hii ya leo imetimia, tutabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sema amina. Haya, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Kisha lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Kisha mtapokea nguvu akishawajilia Roho yenu Mtakatifu. Kwa nini?
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Ili muweze kuwa mashahidi, lazima Roho Mtakatifu ashuke leo
na katika Uyahudi yote
na katika Uyahudi yote mpaka mwisho
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe sana. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unamfanya muumini, yaani ubatizo wa Roho Mtakatifu unamfanya muumini kupata ujasiri wa kutenda mambo makuu katika jina la Yesu na kuwashuhudia na wengine. Inakufanya wewe uwe na ujasiri, usiogope ogope, uwe na ujasiri wa kukemea pepo, uwe na ujasiri wa kuombea wagonjwa, uwe na ujasiri wa kutoogopa wachawi. Sema amen. Uwe na ujasiri wa kutenda mambo ya Mungu aliyokuagiza. Uwe na ujasiri wa kuikemea dhambi. Sema amen. Kwa hiyo ukishajazwa Roho Mtakatifu unakuwa na ujasiri. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Pia ukishajazwa Roho Mtakatifu anakupa wepesi wa kutambua dhambi, haki na hukumu ya Mungu na kuponywa magonjwa. Ukishajazwa Roho Mtakatifu unapata nini? Unapata kujua haki yako. Wangapi wanajua haki zao? Halo? Wangapi wanajua haki zao? Haki yako ni ipi? Wangapi wanajua hukumu? Wangapi wanajua hukumu ya Mungu? Wangapi wanajua habari ya dhambi? Maana mtu aliye na Roho Mtakatifu lazima unaweza ukauliza watu, mtu mmoja akauliza watu, wangapi jamani wao hawajamaliza michango? Mtu anajijua hajamaliza mchango akanyamaza. Lakini mtu anaweza kuhudhuria ibada ya harusi asihudhurie ibada ya Mungu. Mtu anaweza kuhudhuria ibada ya sherehe asihudhurie ibada ya Mungu. Mtu anaweza kuhudhuria ibada ya send-off asihudhurie ibada ya Mungu.
Bwana Yesu atusaidie. Maana yake umeanza kunipata. Maana yake wewe uliyeokoka utambui umuhimu wa ibada. Nini maana ya ibada? Ni sawasawa na mfanyabiashara kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi amefunga duka. Maana yake haitambui umuhimu wa biashara yake. Kwa hiyo na Mkristo ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu hawezi kutambua mambo haya. Jamani, yeye tunahangaika na watu. Unahangaika na mtu unamwambia mbona umefanya hivyo hapa? Mimi tena ukiniuzi tunaweza tukapigana. Una Roho Mtakatifu hapo? Amen. Niliwaambia zamani, mimi zamani miaka iliyopita nilikuwa nasikia watu mpaka unawauliza hawa watu wanakuwaje? Mtu ukimsaidia, mtu kamuonya, mtu kamkaribia. Zamani watu walikuwa wanasema usiku wa maisha. Ukimwonya mtu leo anakuambia nitahama kanisa. Sasa watu wengi wameogopa watu wasihame kanisa kwa sababu watu wasionywe. Nataka nikwambie, kuonywa utaonywa, kukaripiwa utakaripiwa, na utaelekezwa mambo ya Mungu. Sema amen. Maana aliye na Roho Mtakatifu lazima aonywe. Aliye na Roho Mtakatifu lazima ayatende mapenzi ya Mungu. Leo watu hawatendi mapenzi ya Mungu kwa sababu wanajiongoza wao kama wanavyotaka. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha watu, walikuwa wanahitaji mafundisho niwasaidie. Akaniambia, sasa mtumishi wa Mungu, mimi kile ninachotaka kukifanya sikifanyi, ila kile ambacho sitaki kukifanya ndicho nafanya nini? Nikamwambia jitahidi uwe karibu na Mungu, uwe rafiki wa Yesu. Yesu atakuelekeza kila kitu. Atakwambia mwanangu, hapa unatakiwa ufanye hivi, mwanangu, hapa unatakiwa uombe, mwanangu, hapa unatakiwa urekebishe tabia yako. Alafu shida ya watu katika ulimwengu wanafikiri watakaa katika dunia hii milele. Halo. Watu wameshajisahau kwamba mimi nitaishi milele. Hakuna atakayeishi milele. Na ndio maana kuja kunyakuliwa kwa kanisa kupo. Kwa hiyo ukimkosa Roho Mtakatifu waweza kuyatenda mambo ya kishetani na unaona kwako sio kosa. Halo. Unahuzunika, unasema mimi sitaki. Saa nyingine watu walishafikiria kwamba ukija ibadani unamfurahisha mchungaji au unamfurahisha waumini au wazee wa kanisa. Ni muhimu na ni agizo la Bwana uhudhurie ibada, wala sio ombi. Ni sawasawa na mtu asiyehudhuria kliniki ameandikiwa na daktari. Kwani atakayeumia ni daktari? Utaumia wewe uliyeandikiwa kliniki. Hata kama wewe ni binti unanena kwa lugha, ukikutana hata na mvulana, hebu njoo hapa mtu anamwambia, niache mimi ni binti wa Yesu, nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu, mimi kazi yangu ni kwenda mbinguni, kuendelea na masomo. Haleluya. Mtu aliyejazwa nguvu za Roho Mtakatifu hawezi kusema uongo, wala hawezi kumdanganya Mungu, wala hawezi kufanya jambo tofauti na Mungu alivyomwagiza. Haleluya. Kwa nini Mungu anatuambia tukishajazwa Roho Mtakatifu tutakuwa mashahidi? Nini maana ya mashahidi? Si tunajua wewe ukiitwa mahakamani kwenda kutoa ushahidi, maana yake wewe utamnusuru yule anayeshtakiwa, ushahidi wako ukiwa wa kweli na halali. Kwa hiyo ili watu wa nje wajue wasiomjua Mungu, sisi ndio mashahidi wa kumshuhudia kwamba Yesu ameniponya, Yesu amenibariki, Yesu amenifufua katika dhambi. Haleluya. Yesu amewasaidia watoto wangu, Yesu amenipa elimu, Yesu amenisimamia, wachawi hawawezi, mimi sirogeki. Utakuwa na ujasiri kwa sababu wewe ni mashahidi. Wengine wanataka wawe mashahidi kwenye kudhulumiana. Wengine wananunuaga mashahidi, anamnunua kabisa, anamwambia ukifika mahakamani sema hivi, na kanisani utaendelea kuja na utafanya huwezi kuona Mungu anakusukuma au anakupiga teke, lakini ipo akiba imewekwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukimpata, wala hutadanganya, wala hakuna mtu atakayekwambia nenda kanisani leo ni ibada. Wewe mwenyewe ikifika muda wa ibada unamshukuru Mungu. Kama ulikuwa hujaomba unaomba, Biblia yako, unachukua na kitabu chako, ikifika muda kwamba ni mazoezi ya nini, ya kwenda kujifunza kule. Wewe mwenyewe hakuna wala mke wako wala jirani yako wala bodaboda mwenzako kwamba wewe leo ni siku ya mazoezi ya kusifu na kuabudu. Hakuna atakayekwambia, maana kazi hiyo Roho Mtakatifu anaihimiza ndani yako kwamba nenda kusifu na kuabudu. Kama wewe ni mwanakwaya, kwa nini ugongane na kiongozi wako wa kwaya? Kwa nini ugongane na viongozi wako wa kwaya? Ikifika kama ni Alhamisi siku ya kwaya, wewe mwenyewe utasikia moto ndani, utasikia msukumo, lakini mwingine inawezekana asisikie msukumo, kwa sababu unatusumbua. Kwa sababu unapoimba kanisani, unayemwimbia ni Mungu wa mbinguni, unayemwimbia ni Baba wa mbinguni aliyekuokoa wewe. Aidha, kama usingekuwa unaokoka, ungekuwa unaimba mataputapuni huko, ungekuwa unaimba nyimbo za shetani, lakini Bwana amekuokoa. Ni sifa mojawapo ya kumshukuru Mungu kwamba nimeokolewa, naimba kwaya. Sema haleluya. Jamani, tembeeni muone.
Amina.
Jana nilikuwa Misungwi kwenye harusi. Wapendwa, mama mmoja, sio mama, ni bibi. Bibi mmoja nywele zake zote ni nyeupe, amezifunga huku, ni wa makamu kama na miaka kidogo 70 na kitu. Alikuwa anaimba. Nikamwangalia, nikamwonyesha na mke wangu hapa, hebu akaangalia kama, lakini mume wa mama, napenda unisikilize, mume wa mama, mko wa baba, hutaki kuimba, unataka wakuimbie. Siku na kufa utaimbiwa na nani? Siku na kwenda mbinguni. Maana ya kuimba, tunajifunza sifa za kwenda. Musa, wewe umekaa, inawezekana umeomba uponywi, ukiingia kwaya ukawa unarukaruka, Bwana aweza kukuponya kansa, Bwana aweza kukuponya vidonda, Bwana aweza kukuponya mawazo uliyo nayo. Eti wamekaa utakaa unashangaa. Wamama hawataki kuimba, wanataka waimbiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nisingekuwa mchungaji ningekuwa unaona naimba hapa kwaya, ila nategemea kuwa na kwaya nyingi.
Amina.
Naimba. Kinachonizuia nisiimbe nini? Kinachonizuia nisimuinue Kristo nini? Unataka ukaimbe huko Bongo Flava? Si ndio wanayotaka? Kama Roho Mtakatifu anakuambia kwamba leo nenda ukajiunge na wanasifa, leo nenda ukajiunge na kwaya, na maombi. Ukiomba Bwana Yesu atashuka, ukiomba utawaona wengine. Haleluya! Sio kukaa, maana ukikosa kazi ya kumsifu Mungu, ukakosa kazi ya kumwimbia Mungu au ya kumwomba Mungu, utaletewa majungu. Masaa yote unafikiri umeokoka huko kwenye majungu. Pale mchungaji alinikosea. Unataka ukosewe? Mbona mume wako anakuduga kila leo mseme? Kila leo. Hapa msidanganywe na sura hizi. Umo mwenye majumba yenu kuna patashika. Unataka kudanganya eti sisi tunaishi kama malaika. Hey, wewe. Kuna patashika kwenye miji huko unakoishi. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, wakati unaanza magomvi magomvi, atashuka. Mwanangu poa kidogo hapo imetosha, nenda ukaniombe mimi hapa. Roho Mtakatifu mimi nashuhudia, nilikwambia mimi nilijazwa Roho Mtakatifu wakati naokoka. Nilijazwa Roho Mtakatifu nikiwa kwenye mti. Watu wameenda nyumbani wakarudi wakanikuta nanena kwa lugha. Sasa wengine wamekuwa akiona mtu ananena kwa lugha anamshangaa. Haleluya! Unamshangaaje? Jitahidi na wewe ili Roho wa Bwana akushukie, uanze kumwomba Mungu, Mungu atakusaidia. Leo watu wanakosa imani, watu wamekosa utulivu, watu wamekosa kumwabudu Bwana kwa sababu hawana msaidizi. Leo utakaa hapo unasikiliza ibada, ukimaliza hiyo, ukienda nyumbani una habari na mambo ya Mungu.
Unakaa kule. Nataka nikwambie hivi, Yesu aliwaambia wanafunzi, kaeni humu mjini mpaka mvikwe nini? Uwezo wa Roho Mtakatifu. Sehemu nyingine anawaambia sitawaacha nyinyi yatima, nitaletea msaidizi ambaye Bwana atamtuma kwenu, nami nitamwomba Mungu atamleta kwenu apate kuwaongoza wewe. Haleluya! Kuna wengine wanaongozwa na majirani zao, tuseme kuna mwingine anaongozwa na mume wake, kuna mwingine anaongozwa na mke wake. Niliwaambia siku ya Ijumaa kwamba wewe unataka kumbariki Mungu mpaka ukaulize mke au mume, wewe mwenyewe yourself. Alafu shida, mimi nawashangaa kama wewe mwanamke ni tajiri au mwanaume ni tajiri, kwa nini umuulize mke wako au mume wako? Hiyo mali alikupa mume wako au mke wako, si ulipewa na Mungu? Kanisani Bwana ndiye atakayeinuliwa. Sema amen. Niwapa mfano, huyo mama kaleta makochi yake hapo. Unafikiri mimi sijui na sijamuuliza, lakini hii jambo nasema kila wakati nalishuhudia. Inawezekana kama kuleta makochi, lakini kaacha vigoda nyumbani kwako au kaacha viti vya vigoda. Utamcheka wewe, lakini zipo siku nimeshakwambia wewe mama, zipo siku Mungu wangu sio Asumani mimi. Mambo mikubwa mno, utakwenda kushangaa, wala utakuwa na shida. Wewe mwambie Bwana, haleluya. Mama mmoja akatoa meza yake, mama mmoja akatoa friji yake, ameomba miaka, ameomba miaka apokee uponyaji wa mtoto wake, lakini alipotoa meza akatoa friji yake, Bwana akamponya mtoto wake, na sasa yuko huko babu ni mwinjilisti, anahubiri habari za Mungu, anahubiri habari za Mungu. Watu walishakosea. Sio lazima Mungu akupe pesa. Mungu anaweza kujibu swala ambalo linakutesa kuliko pesa. Yule mama alikuwa anatokwa damu, kukata tamaa, lakini akakutana na mwanaume. Sema mwanaume huyu ambaye mchana mnasomofu anakwenda kutugawia Roho Mtakatifu. Alipokutana naye Yesu akasikia, nasikia nguvu zinanitoka. Haleluya! Kumbe kuna mwanamke alimgusa. Alipomgusa ile damu yake yule mwanamke ilikauka. Amekwenda hospitali, wamempiga sindano, damu haikauki. Bwana atusaidie, tumtangulize Yesu. Amen. Nishakwambia Roho Mtakatifu akikuongoza utabeba ulicho nacho. Kuna mwingine niliona alibebaga boksi la vigae, lakini nilipofika wapi, nikwambie Mungu alivyo. Maneno ya Mungu tusiyachukue kama maneno ya mtu, tuyachukue Mungu. Jamani, watu fungeni na kuomba. Jamani, watu mpe Mungu. Sio mimi ninayetaka, Mungu kupitia mimi hapa nilipo ananiagiza niwaambie watu hawa, mtajazwa Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ukimchezea anaondoka, unabaki mtupu. Watu wengi hawajui faida ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akakuzuia ile action unayotaka kuichukua au hatua unayotaka, kwa sababu kuna watu anasema nisingekuwa nimeokoka nilikuwa nakuua leo. Sasa umeokoka unatamka maneno haya. Useme. Mimi yule mama nikimwangalia yule namwangalia kama jini, wala haingia akilini kwangu. Na kesho ule sakramenti. Bwana asifiwe. Roho akija kwako, zile nguvu mara za kidunia zinaisha, zinabaki nguvu za Mungu. Huyu mtu alikuwa kahaba, huyu mtu alikuwa mchawi. Roho Mtakatifu, nakumbuka Simoni mchawi. Biblia inasema aliwashangaza watu kwa uchawi wake, lakini akakutana na watumishi wa Mungu ambao hawana uchawi, wana Roho Mtakatifu na Yesu. Haleluya! Wakaanza kuwekea watu mikono, watu wakapokea Roho Mtakatifu. Walipopokea Roho Mtakatifu, akaanza kushangaa Simoni mchawi, anashangaa, anawafuata watumishi wa Mungu, anawaambia jamani, na mimi niwape chochote, mniwekee mikono hivi, nikiwawekea mikono kule, maana yake uganga wake ulishindwa. Sema Leo ni siku yako ya kumpokea Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yako, akusaidie kwa kiwango kikubwa. Watu wanadanganya. Niliwasoma siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema awe askofu, amen, awe kasisi, awe mchungaji, awe padri, kama sio mkweli kwenye mali zake hawezi kumwamini.
Amina.
Hawezi, tusidanganyane. Kama sio mkweli kwenye mali zako unazozipokea hivi unavyo, huwezi utamdanganya nani? Mchungaji huwezi kumdanganya, utamdanganya Roho Mtakatifu wa Mungu. Utadanganya, utajikobagula, utafanya. Hata mimi mwenyewe siwezi nikamdanganya Mungu, namfahamu. Watu wanacheza na Mungu kwa sababu Mungu hajawatokea. Bwana akikutokea ni kama moto ulao, atakwambia mwanangu, umefanya haya na haya, acha mara moja, lakini kwa kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Halo. Tusilete mchezo, mazoea, unamzoea Mungu kupita kawaida. Bwana asifiwe. Nilikwambia hivi, si unaniona hapa niliposimama, labda kesho nikashuka donge, mbona nikashuka milioni kama 700. Hey, kwanza nitafanya hivi. Mungu, hivi ni wewe Mungu au naota au ni kweli? Sio unaota, ni kweli. Sasa hizo hela zako, nitakachokifanya cha kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ta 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 milioni 70 nitapeleka kwa Mungu aliyenipa milioni 700, akawanyima wengine, akanipa mimi, akaona ninafaa, anipe mimi, akawaacha maskini ambao wanateseka, akanipa mimi, nitapeleka.
Amina.
Kinachofuata ni shukrani.
Amina.
Ngoja niwaambie, shukrani unaleta kama 200, Mungu nakushukuru. Nani kakwambia? Kasome Biblia. Kasome Biblia. Suleiman amejenga nyumba ya Bwana. Suleiman ametoa hela zake. Lakini angalia mambo aliyomshukuru Mungu. Angalia alipeleka nini? Angalia alifanya nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Kitu kinachofuata ni shukrani.
Amina.
Kinachofuata nani alisaidia? Maana kama unayajua haya, kama huyajui haya basi wewe utorati. Kinafuata nini? Ulinzi. Majambazi wanaweza kusikia nimepata milioni 700, lakini wasinivamie.
Amina.
Wakamvamia mtu aliyepata milioni 1, wakaniacha mimi mwenye milioni 7, kwa sababu mali yangu ina ulinzi wa Mungu, na Mungu anasema nisiwezi nikamwacha mtu wangu, nitapeleka hiyo pesa. Hii ni sadaka ya ulinzi jamani. Mungu, linda familia yangu, linda watoto wangu, linda ukoo wangu, uwasaidie. Unapotoa sadaka sio kwamba inakulinda wewe, inalinda watoto wako kama una watoto, inalinda ukoo wenu, italinda familia.
Amina. Amen.
Itabaki ni kila mmoja kujitengenezea.
Amina.
Sasa watu wanafika sehemu wanamzoea Mungu, na Mungu hakufanya kitu chochote, anasema imewekwa akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema miaka ya wenye haki itafanya nini?
Napunguza.
Inaongezwa. Miaka ya wasio haki inapunguzwa.
Amina.
Haki sio kuabudu, haki ni kufanya mambo yote.
Amen.
Yesu akasema fuateni nyayo zangu. Ukiwa mtumishi wa Mungu uliyeokoka, hautaki kukemewa kila wakati, hapana. Unatakiwa ufuate nyayo za Yesu. Roho Mtakatifu akuongoze, akukumbushe ibada, akukumbushe kuimba, kuna leo. Bwana akutokee tena, uimbe na kushangilia. Omba kama hautaomba tena, alafu mueleze Bwana, nimekamatwa eneo gani? Nimekuambia hapa kila mmoja amekamatwa eneo fulani. Unaweza kuwa mwaminifu sio mkweli. Halo. Mara nikuulize swali. Katika maisha yako yote unatoa zaka, unatoa limbuko, unatoa, haujawahi kumwibia Mungu? Amina. Lazima uwe mkweli.
Amina.
Inatokea sehemu nadanganywa. Yaani niliwaambia sisi Uza kiwanja kule, nilibeba pesa yote, pamoja na kwamba kipindi hicho ilikuwa hela nyingi. Nikatoa zaka, nikapeleka, nikatoa shukrani, nikapeleka.
Amina.
Sikujali kwamba ndio nimezipata, ngoja nimalize shida zangu. Hakuna pesa inayomaliza shida ya mtu.
Amina.
Ukinunua gari unataka ununue meli. Ukishapata meli, alafu kuna wanawake wengine wamejazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanawashauri nyinyi wanaume hamtaki. Anakuambia mume wangu tungefanya moja mbili tatu. Alafu ngoja nikwambie, ukimkuta mwanamke wa namna hiyo, unasikia wanaume?
Amina.
Muombee sana kwa Mungu kwa sababu anakutakia maisha mema.
Amina.
Maana kuna wanawake wengine hawataki kumdhulumu Mungu. Amen.
Amen.
Hebu nikuulize, kati ya mwanamke na mwanaume nani mwenye huruma? Unijibu, msinijibu kisiasa, kimungu kabisa. Eh? Nani mwenye huruma kati ya mwanamke na mwanaume? Hamjijui. Nani? Mwanamke ndiye mwenye huruma, mwanaume wakati Yesu anakufa ulienda wewe. Kukuta wanawake wanacheza karata au bao. Mtu amekufa ndugu yake akisema, leta karata. Wanawake wanasema, mfuate mchicha. Mfuate karoti.